Jana tumezungumza kwenye khutba kwa urefu kuhusu kwamba dini inatutegemea sisi. Ni mimi na wewe ndio ambao tunatakiwa tutoe kitu kidogo kwa ajili ya Uislamu, sio kikubwa, kwa sababu tuko wengi. Tutoe kidogo kwa ajili ya Uislamu. Hata zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema au amesema, khudh min amwali, chukua katika sehemu ndogo ya mali zao. Chukua nini? Chukua sadaka. Yaani ukiwa na milioni 1 kwenye zaka unatoa 25,000 tu, ni pesa ndogo sana. Kwa nini watu wanashindwa kutoa? Kwa sababu ya mioyo yao uzito. Anafikiria nikitoa, je, nitalipwa? Au sawa nitalipwa, hayo malipo yataonekana, vitu kama hivyo. Yaani ile imanu bil ghaibi hatuna, kwa sababu kubwa. Kwa hiyo ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailainishe mioyo yetu tuweze kujitolea kutoa kwa ajili ya Uislamu. Ni Waislamu sisi ndio ambao tunatakiwa tuhakikishe Uislamu sio hapa, bali maeneo mbalimbali. Sisi ndio tunatakiwa tujue kwamba panahitajika nini. Sisi tunasikia Waarabu wanatoa misaada, wanatoa, wanajitolea. Ni baada ya wao kuelewa kwamba umuhimu wa kutoa ni upi, ndio maana wanatoa. Lakini wapo huko huko ambako tunaona wanatoa, wapo ambao hawatoi, wapo mabakhili, wapo ambao wakiona wenzao wanatoa wanagoma, wanakataza, wanawazuia, huko huko ambapo zinatoka hizi kheri. Kwa hiyo hata huko watoaji sio wote, ni wachache, lakini anaangalia penye maslahi, nikitoa nipate faida. Ndio maana utasikia hao watoaji wanaotoa misaada kuleta huku kwetu, shida yao sio kutoa tu, wanaangalia pale nilipotoa patalipa. Ndio maana baadhi yao wameacha kutoa sasa hivi, baada ya kutoa akitegemea patalipa, siku ya siku alipokuja huko akakuta sivyo, hapalipi, akaacha tena. Mfano mtu anajenga, anajua umuhimu na malipo ya kujenga msikiti, lakini anakadiria msikiti, nipate angalau msikiti wa kuingia Waislamu 300. Lakini utakuta hao watu huku kwetu wakipewa hizo pesa ili wajenge hiyo misikiti ya watu 300, anajenga msikiti wa kuingia watu 50. Siku ya siku akija huku, yali alijua mimi nafanya mradi na Mwenyezi Mungu wa watu 300 kila kipindi cha swala. Na wengine wanauliza kabisa, huo mji ambao natakiwa nijenge msikiti una Waislamu wa kutosha kama wangapi? 200. Hapo hapana, hapo sijenge msikiti, mradi mdogo huu. Nataka sehemu ambayo nitapata Waislamu wanaoswali kipindi cha swala 300 kwenda juu, na mimi nitajenga msikiti wa kuingia watu 500. Sasa bahati mbaya inapotokea amekuja ghafla akauona kwamba huu ndio mradi wako, wallahi wanakasirika moja kwa moja, hawajengi tena wala hawaleti tena msaada. Ipo misaada ambayo ilikuwa inakuja huku kwetu mingi, sasa hivi imezuiliwa kwa sababu baada ya kuona matokeo sio vile walivyotaraji iwe, haikuwa hivyo. Lakini hiyo sio mazungumzo yangu. Nataka nizungumzie hatari ya kutofautiana, hatari ya kukhtalifiana. Mchana nilidokeza kidogo tu Mwenyezi Mungu alipotusimulia habari ya sisimizi Akasema Suleiman na watu wake au na jeshi lake walipokurubia eneo ambalo wanaishi sisimizi, sisimizi mkubwa au kiongozi, akatoa tangazo kwa wenzie, udkhulu masakinakum, ingieni makazi, kwenye makazi yenu, la yahtimannakum Suleimanu wa junudu, Suleimani asikukanyageni akakumalizeni yeye na maaskari wake, ili hali wao hawajui kama wanawakanyaga nyinyi. Tuna somo kubwa sana la kujifunza kutoka kwa sisimizi. Namna kwanza ni wadogo, hawana nguvu kama zetu, lakini wana nguvu kulingana na maumbile yao. Kwa nguvu hizo, kulingana na wao walivyo, kila mmoja anashuhudia wanachokifanya. Ni nguvu zile wanatumia muda mrefu, wanajitolea na hawalipi. Hakuna anayewalipa sisimizi kwamba amefanya kazi fulani basi tuwalipe. Hakuna. Wanafanya kama jukumu lao, kwamba ni kazi yao, wanaifanya hivyo. Wanatoa udongo, wanautoa nje, wanazidi kwenda ndani, wakajenga nyumba tena ina rumu tofauti nyingi. Kuna rumu maalumu ya kukaa yule malkia wao, kuna rumu za kukaa maaskari, kuna rumu za kukaa wale, sehemu za kuhifadhi vyakula. Wanafanya ile kazi kwa nguvu zao zote. Lakini kingine ni ushirikiano, wanashirikiana kwenye ile kazi, wamegawana majukumu. Usione tu wale sisimizi wanatembea wanatembea, kila sisimizi ana jukumu lake. Kuna kiongozi wa wale sisimizi, kuna maaskari kazi yao ni kulinda tu, wanalinda huku nje. Kuna walinzi wa kumlinda malkia tu. Kuna ambao wanafanya kazi ya kumzalisha huyo malkia tu. Kuna ambao kazi yao ni kubeba vyakula na kuingiza ndani kwenda kuvihifadhi. Kuna ambao wanatoa mchanga au udongo chini na kutoa juu. Naweza mkashangaa elimu hii kaipata wapi? Kafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaifanyia kazi kama alivyofundishwa. Wanaweka chakula cha kutumia mwaka mzima, kwa sababu wanapohifadhi ni kwenye ardhi na kuna unyevunyevu, na chakula wanachohifadhi mara nyingi ni mbegu. Sisi wanadamu na akili tulizopewa tunahifadhi mahindi kwenye maeneo maalumu ili yasiote, lakini hatuweki kwenye ardhi, tunaweka kwenye viroba, kwenye mifuko, kwenye ndoo, lakini tunanunua tu mbegu ambazo zimewekwa dawa. Sasa wao wanahifadhi kwenye ardhi. Ardhi ndo sehemu yenye rutuba, zile mbegu zinaweza zikaota. Angalia elimu alionayo sisimizi, si kwamba anaichukua tu mbegu anaiweka. Mungu amewafundisha na wanafanyia kazi kile walichofundishwa. Kuna mbegu sisimizi akiibeba lazima aikate mara mbili ili isiote, ndio ikahifadhiwe. Kuna mbegu wanaikata mara tatu ili isipate uwezo kuota, ndio wanahifadhi. Kuna mbegu wanaikata mara nne. Wanajuaje? Na haitoota hiyo. Akikata mara tatu hiyo haioti, akikata mara nne hiyo haioti. Elimu hiyo wamepewa na Mwenyezi Mungu, na hii elimu waliopewa hiyo na Mwenyezi Mungu wanarithishana, wanawafundishana, na jamii yao inaendelea kufanyia kazi hivyo, maisha umri nenda, maisha nenda hivyo. Kwa hiyo ni elimu wanafundishana.
Wanashirikiana kwenye kazi zao zile, wanaheshimiana, wana upendo, wanafikia pale wanapofikia vile. Na unaweza ukasema sasa hii kazi wanayoifanya ina faida gani? Ina faida kubwa kwetu pia. Kwanza wanaibadilisha ardhi, wanatoboa vile wanavyotoboa, wanasaidia upepo au hewa kuingia kule chini. Lakini kuna hewa nyingine ambayo ilikuwepo huko chini inatoka, inasaidia kwenye rutuba. Ndio maana utaona sehemu ambayo yenye wadudu hao sisimizi inakuwa na rutuba zaidi. Ni kazi wanaifanya hivyo walivyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wote, wala tatafarraqu, wala msitofautiane, msitofautiane kabisa. Akatuambia wala tanazau, msizozane, fatafshalu, mkafeli, watadhhaba rihukum, ikaondoka nguvu yenu. Mwenyezi Mungu anatukataza hivyo. Sasa anasema waliokuwa kabla yetu walitofautiana, Mayahudi, Manaswara walitofautiana. Amesimulia hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha yarda lakum thalatha, Mwenyezi Mungu anakubali kutoka kwenu mambo matatu, anaridhika na mambo matatu, anakubaliana nayo hayo matatu. Lakini pia wayakrahu lakum thalatha, na anachukia mambo matatu. Mwenyezi Mungu huyo kuna mambo matatu anayeridhia, sawa hayo, lakini kuna matatu hayakubali, haridhiki nayo kabisa, anayachukia. Anasema fayarda lakum, Mwenyezi Mungu anaridhishwa antaabuduhu, mumwabudu yeye tu. Na ndio lengo la sisi kuumbwa, kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Adam hadi wa mwisho. Kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu anaridhika, lakini wala tushiriku bi shay'a, msimshirikishe na kitu chochote. Yaani kama kuna mwenye wivu basi hakuna anayemshinda Mwenyezi Mungu. Sisi tuna wivu na wake zetu au na watoto wetu au na wazazi wetu, basi Mwenyezi Mungu ana wivu zaidi. Siku moja Mtume anazungumza na masahaba akawaambia au akauliza, je, mmoja wenu akamkuta mkewe yuko na mwanamume mwingine itakuwaje? Sahaba mmoja anaitwa Saad akamwambia, mimi siwezi kuvumilia, nitamuua tu. Wengine wakamshangaa, una wivu kupitiliza wewe. Mtume akasema, basi Mwenyezi Mungu ana wivu zaidi kuliko alivyosema Saad ibn Abi Waqqas. Kama amekuumba ili umwabudu, alafu kaabudu jiwe, kaabudu pango, kaabudu mzimu, Mwenyezi Mungu anaumia mno. Iweje huyu mimi nimemuumba aje aniabudu mimi, alafu anaenda kuabudu mzimu, anaenda kuabudu pango, anaenda kuabudu mti? Anapata wivu mkubwa mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaridhika tumwabudu yeye tu na tusimshirikishe na kitu chochote. Jambo la kwanza analoridhia. Lakini la pili, wa anta'tasimu bihablillah, Mwenyezi Mungu anaridhishwa, anapenda, anapendezwa nyinyi kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Anapenda hivyo, anaridhishwa na hivyo wote. Wala tatafarraqu, wala msitofautiane. Hapendi kabisa Mwenyezi, anapenda hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshikamano, kwa wamoja, kuwa na ushirikiano, kuwa na upendo, kuwa na masikilizano, kuwa na maelewano. Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Anapenda kumwabudu Yeye peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. La kwanza, anapenda mshikamane, muwe pamoja. Anapenda msitofautiane, lakini anachukia matatu. Katika anayochukia ni qila wa qala. Nimesikia fulani anasema, nimesikia huko habari, chanzo cha habari hakipo. Umesikia tu, nimesikia qila wa qala. Wana nimeenda huko nimesikia watu wanasema nani? Nimesikia tu, wapi? Hili ni jambo analichukia mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungumza habari ambayo ina chanzo cha kuthibitika. Nimemsikia Mzee Ali Juma anasema hivi, hapo sawa, na alichokisema ni cha kweli, lakini sio kusema tu watu wanakusema huko, wanamsema nini, kina nani? Nimesikia tu watu kina nani? Maana hili linajenga ugomvi. Nimesikia, linajenga ugomvi na mtafaruku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu halipendi. Mwenyezi Mungu anachukia kuthratu suali, wingi wa kuuliza, lakini katika ambayo hayana faida. Hapendi. Walivyokuwa Banu Israili waliambiwa baada ya kufanya kosa la kumuua mwenzao, wakamwendea Nabiullahi Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, waambie wachinje ng'ombe, alafu wakishamchinja wachukue sehemu ya nyama wampige yule maiti nayo, atakuwa mzima. Watamuuliza nani alokuua, atasema fulani, basi atafariki. Lakini wameambiwa wachinje ng'ombe. Ng'ombe wa aina gani? Ng'ombe wa rangi gani? Anaelima au asielima? Anayekokota jembe au asiyekokota? Yaani wakauliza maswali mengi mpaka mwisho ikawa uzito kwao. Wakamtafuta ng'ombe, wakaja wakampata ng'ombe huyo kwa jinsi walivyosema, wa kijana mmoja au mtoto mmoja aliachiwa na wazazi wake. Akamwambia tunataka tumnunue huyu ng'ombe, thamani yake. Aliwaambia thamani yake ile ngozi yake ile, mkimchinja ile ngozi yake muijaze dhahabu. Kwa sababu gani yote hayo? Baada ule yale maswali yao walouliza yale, Mwenyezi Mungu akawafanyia uzito. Mwenyezi Mungu anasema la tasalu an ashyain tubdalakum tasukum, msiulize baadhi ya vitu, mkiwekewa wazi yatakuwa mazito kwenu. Yawezekana mkauliza jambo likuwa rahisi likaja uzito. Kaletee maji, elewa maji nini? Nenda kachukue maji, lete maji basi. Nikuletee maji kwenye kikombe, kwenye glasi. Letea maji ya baridi, ya moto. Basi tumesema maji tu. Angetaka maji ya baridi, letee maji ya baridi. Kaletee maji, wewe kaleta maji tu basi. Kisha mpa, atasema sitaki maji haya, nataka maji ya baridi. Basi kaleta maji ya baridi. Lakini maswali yale mwisho anafanya uzito katika kile ambacho anachokiuliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi kuuliza au kuuliza uliza katika ambayo hayana maslahi kwenye dini. Alafu jambo la tatu, Mwenyezi Mungu hapendi idhaatul mali, kupoteza mali, matumizi ambayo sio ya lazima. Hapendi matumizi ambayo ni ya kiwango kikubwa yasiyokuwa na faida. Hapendi hivyo. Kwa hiyo ushahidi kwenye hadithi hii ni pale Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa anta'tasimu bihablillah. Mwenyezi Mungu anapenda mshikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na msitofautiane. Na mkishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapenda, na akiwapenda mtafanikiwa katika kile ambacho mnachokitaka. Kinyume chake, mkitofautiana katika jambo hilo, jambo halitofanikiwa, na likifanikiwa litachukua muda mrefu na litasumbua mno. Katika Matatizo ambayo umma huu wa Kiislamu umepewa mtihani ni hizi ikhtilafu, kutofautiana. Ni mtihani mkubwa, na wenyewe mnashuhudia. Mfano, ukienda pale Tanga, mwanzo ilikuwa taasisi ya Tamta, wakatofautiana, ikazaliwa Zaharau, wakatofautiana, ikazaliwa Mawa, wakatofautiana, ikazaliwa Mawa nyingine, sahau jina, ikatofautiana Zaharau, ikazaliwa Irshadi, ikatofautiana Tamta, ikazaliwa Shamsu Maarif. Sasa ile nguvu inazidi kudhoofika. Ilikuwa pale Tanga, ilikuwa taasisi ya Answari, wakatofautiana, ikazaliwa Darul Ulum, wakatofautiana, ikazaliwa Darul Hadith, wakatofautiana, ikazaliwa nyingine Darul Muassasatul Khairia, si kitu kama hivyo, ikazaliwa tena baadaye nani hawa masalafi majadida hivyo. Nao hao majadida alianza mmoja, wakazaliwa Shibarami, wakazaliwa Hajuria. Sasa hivi wana makundi manane, huko Answari nako makundi manne matatu hivyo. Chanzo nini? Tofautiana. Hata Waswahili wanasema kidole kimoja kivunji chao. Umoja ni nguvu. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu wote. Kwa hiyo athari ya kutofautiana ni kushindwa, kwa sababu nguvu inapungua. Kama tulikuwa 10 tunaweza kubeba gogo kulitoa hapa kulipeleka mahala fulani, ndio saizi ya kulibeba, idadi ya kubeba hilo gogo ni watu 10. Akipungua mmoja, mzigo utatuelemea. Akipungua wa pili, utatuelemea zaidi. Wakipungua watano, hilo gogo litatushinda. Itabidi tufanye mahesabu mengine sasa. Lakini mwishowe hilo gogo ambalo tunalimiliki watu watano, itabidi sasa tukatiane nusu nusu yenu nusu yetu. Kama tulitaka mbao za futi 20, zatoka mbao za futi 10 10. Sharibu tayari. Athari mbaya ya kutofautiana moja ni hiyo. Kwa hiyo umma umepatwa na mtihani wa kutofautiana, kukhtalifiana, na Mwenyezi Mungu amelitahadharisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitahadharisha sana. Mtume hata akasema mkiwa watatu mfanyeni mmoja wenu kuwa kiongozi. Watatu tu, mmoja wenu au kiongozi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa peke yako ni sawa na kifo. Yaani ukiwa peke yako ukafika mahali pana njia tatu, niende hii au hii au hii, uko peke yako. Bahati mbaya hata mimi napenda kusafiri peke yangu, ni mtihani pia. Utaenda hivi, utachukua maamuzi sio. Mkiwa wawili ni sawa na ugonjwa, yaani sio kifo, ni ugonjwa, una nafuu kidogo. Lakini mkiwa watatu mtapiga kura, wawili watasema njia hii, mmoja atabaki peke yake. Kwa hiyo tutakwenda kule ambako wamepiga kura watu wawili, lakini wawili ndo wawili, huyu atasema twende na hii, huyu atasema twende na hii. Nani atamsikiliza mwenzie? Ngumu. Kwa hiyo mshikamano ni jambo kubwa mno, na ikhtilafu ni adhabu. Al-ikhtilafu, tofautiana, ni adhabu. Ziangalieni hizi taasisi, zione vile ambavyo wanavyosumbuana kule ndani, athari yake inavyoonekana huku juu.
Badala watu waende mbele, wanazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametahadharisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha watu wasitofautiane katika amani. Yaani kama kuna amani tusitofautiane, tuko katika vurugu, mapigano, tusitofautiane, tuwe wamoja tu. Mfano vita vya Badri, Waislamu wako 300, Makureishi wako zaidi ya 1000. Waislamu wana farasi wawili tu. Nikisema farasi kwa wakati ule ndio vifaru sasa hivi. Waislamu wana vifaru viwili, Makureishi wana vifaru 70. Wakisema tu katika hizi zetu 70, hizi farasi wetu 70, tuko tayari farasi wetu watatu muwaue, lakini tuhakikishe nyinyi farasi wenu wawili tunawaua. Wakiwaua wale wenu wawili na wao watatu, watabakiwa na wangapi? 60 na. Kwa hiyo watawaumiza. Lakini kilichofanya washinde siku ile Waislamu sio wingi wao wala sio idadi yao, ni ule umoja wao na imani zao za thabiti ndio kilichofanya washinde. Mwenyezi Mungu anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, wewe ulirusha ule mchanga, lakini Mwenyezi Mungu alorusha ukawafikia wale maadui, kwa sababu ya mioyo yenu mizuri kwa Mwenyezi Mungu, nia yenu nzuri, ikhlasi yenu, mnamuomba Mwenyezi Mungu akawasaidia katika hilo. Na sisi ni hivyo hivyo, kila tunapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada, tukawa wamoja, tukawa na ushirikiano, basi Mwenyezi Mungu anatusaidia na sisi. Yule sisimizi anazungumza watahadharisha wenzie, Suleimani bado yuko maili 3, yani kilomita 6 au 5, yuko mbali kiasi hicho. Sisimizi anapata taarifa kwamba Suleimani anakuja. Alijuaje? Kwa sababu ya ule umoja wao, ya ule upendo wao, ushirikiano wao, utiifu wao kwa viongozi, Mwenyezi Mungu akawapa taarifa, kuna Suleimani anakuja, ana jeshi. Manake sisimizi si mnamjua, yuko chini, hata akiwa hapa hapa hawezi kupaona. Alimuonaje Suleimani? Ni Mwenyezi Mungu kampa ilhamu. Na sisi ni hivyo hivyo, tukiwa wamoja, tukiwa na upendo na ushirikiano, Mwenyezi Mungu katika sisi atawafunulia kujua baadhi ya mambo. Tukifanya hivi tutafanikiwa katika hili, na tukifanya hili tutafanikiwa katika hili, tukifanya hili tutafeli. Maana tusikie kuna watu wana mawazo ambayo ya kupatia, sio kwamba anakuja hivi hivi, ni kwa sababu ya ule uzoefu, lakini ule kuwa ukaribu kwao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu wao wamoja sawa sawa katika amani, sawa sawa katika vita, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anashikamana na masahaba zake walipokwenda vita vya Hunain. Vita vya Badr nimesema walikuwa Waislamu 300, Makuraishi zaidi ya 1000. Vita vya Hunain Waislamu walikuwa wengi zaidi na wanaokwenda kupigana nao walikuwa wachache. Unaweza ukasema kwa sababu ni wengi watashinda. Vita vya Badri walikuwa na farasi wawili tu, lakini wakashinda kwa kishindo na wakawateka Makureishi 70. Katika Waislamu waliuawa 14 tu, lakini Makureishi waliuawa 70 na wakatekwa 70, pamoja na kwamba hao Makureishi walikuwa ni wazoefu zaidi kwenye vita kuliko hawa Waislamu. Waislamu ni watoto au ni vijana, hao Makureishi ndo baba zao, wakawashinda. Hawakushinda kwa sababu ya nguvu, hawakushinda kwa sababu ana silaha, hawakushinda kwa sababu ni wapambanaji, walishinda kwa sababu ya imani zao nzuri na umoja wao, na maana walishinda.
Vita vya Hunain, Waislamu walikuwa wengi zaidi, wametoka Madina wakaja Makka, wakaufungua mji wa Makka. Idadi ya Waislamu waliotoka Madina, waliotoka miji ya karibu, wale wale wa Makka wako zaidi ya 10,000 na wana silaha. Baadhi ya Waislamu wakasema leo hatutashindwa leo. Leo tunaenda kushinda. So umejiona huko wengi. Kule Hunain makabila ya Hawazin wao sio wengi, wakatoka katika mji wao wakafika katika hilo bonde linaitwa Hunain, wakajificha katika vichaka. Waislamu wametoka zao Makka wanaenda Hunain, wanatembea wanapiga stori na mazungumzo, washalewa na ushindi, washajua idadi hii tunaenda kushinda tu. Wanatembea hawana wasiwasi, maana tuko wengi. Wanafika kwenye hilo bonde la Hunain, hawana habari, wanaanza kurushiwa mishale, wakatawanyika wote, akabaki Mtume. Lakini Mtume akapambana. Mtume ndio siku alionyesha ujasiri wa hali ya juu, akapambana. Wao baadhi ya wale waliokimbia wakaitwa wakarudi, wakawa wanamtumia Mtume ndio kinga. Mwenyezi Mungu akawasema ndani ya Qur'an kwa kitendo kile, mlifeli kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kujiona mmeweza, mmekuwa wengi. Hakuna kushinda kwa sababu ya wingi, mnashinda kwa sababu ya umoja na imani zenu ambazo ni thabiti. Wa yauma Hunaini idh a'jabatkum kathratukum, na siku ya Hunain mlipojiona na kujiona kwamba mko wengi, mkadhani mtaenda kushinda, mambo yakabadilika, kapigwa sawa sawa. Ndio baadaye hali karudi mapigano, baada ya kuonyesha ule umoja wao wa kawaida wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo, tukitofautiana tunaharibu, matokeo yake ni kuharibikiwa. Lakini tukiwa na umoja, hata kama ni wachache, tutafanikiwa. Yaani kutofautiana ndo sababu kubwa ya mabalaa, ieleweke hivyo. Kutofautiana ni hatari mno, au ni maradhi mabaya mno, tofautiana ambayo yameenea katika umati huu. Mtume alisema huko nyuma kwamba walitofautiana Mayahudi makundi 71, wakatofautiana Manaswara makundi 72, watatofautiana umati wangu makundi 73, yote yataenda motoni kasoro kundi moja. Ni lipi? Akamwambia lile ambalo mimi nimo na masahaba zangu. Sasa Mtume akasema 73, lakini makundi yako mengi zaidi. Hesabu tu hapa Tanzania wako wangapi? Yaani hawa ambao ni tusema ni Answari wanatofautiana makundi 7 8. Ukisema hao masalafi wako makundi 9. Ukisema huko Tamta wamegawanyika makundi mangapi? Ukisema yani makundi ni mengi mengi mengi. Kila mmoja anatetea kwake. Kila mmoja anavutia mwamba ngozi, anavutia upande wake. Yuko tayari akusema hivi vibaya ili kwake kuwa kuzuri. Na siku zote ndio iko hivyo. Ili ufanikiwe upige hatua lazima umharibie mwenzio, ndio kwako kuwa na nafuu. Lakini ukisema umsaidie yule, yule anazidi kutangazika zaidi na wewe hutajulikana. Nani yuko tayari kufanya hivyo? Hizi taasisi zote hizi unazosikia, shida ni kila mmoja anataka awe juu. Mimi siko tayari kuwa chini, na mimi niwe juu. Kila mmoja anapambana awe juu, awe mkubwa. Sasa nani atamuongoza mwenzio wote tukiwa wakubwa? Haiwezekani.
Kwa mimi nataka ukubwa na wewe unataka ukubwa, hatuwezi kukaa sehemu moja. Hata Waswahili wanasema mafahari wawili hayakai zizi moja, hawezi kukaa. Hata kuwa na majike matano hayatokubali. Yaani anapanda huku kashampiga mwenzie, kana hivyo hakubaliani kabisa. Abaki mmoja tu ndo ataongoza wenzie. Na hata ukitaka kuku wao wengi, mitetea 20, jogoo mmoja, utapata kuku. Watataga na watatutoa. Lakini mitetea 20, majogoo 10, hupati kuku. Wanalalia, wanapandiwa, wana vifaranga viwili wanapandiwa, vitoto vitakufa, hautapata kuku hapo. Mmoja tu katika kuku 20 mitetea. Na kwa sisi ni hivyo hivyo, kiongozi awe mmoja. Kiongozi mmoja, huyu anaongoza kitu fulani, huyu ana jukumu fulani, huyu ana jukumu fulani, huyu ana jukumu fulani. Hatuwezi kuwa viongozi watu 10 sehemu moja. Kwenye pesa, wahifadhi pesa tuwe 10, hata mhifadhi pesa mmoja na msaidizi wake, labda mdiri ni mmoja na msaidizi wake, labda katibu mmoja na msaidizi wake, basi. Lakini wote tuwe makatibu, haiwezekani. Islam, mnanielewa? Kwa hiyo kutofautiana, kukhtalifiana ni gonjwa kubwa ambalo limeenea katika umma wa Kiislamu kwa makundi mbalimbali, na limeenea umma, sio kama ni Tanga tu, ni Tanzania, wala sio Tanzania, nchi zote, ila katika maeneo machache sana ndio bado wana umoja, lakini maeneo mengi Waislamu hawako pamoja, bali duniani Waislamu hawako pamoja. Kila mmoja anavutia upande wake, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, huyu anataka vile, huyu anataka hivi. Mimi nasema tufanye hivi, mimi sitaki hivi, mimi nataka hivi. Tabishana mwaka mzima. Kwa hiyo miradi yetu tafanyaje? Nasimama, haiendi tena. Muhitul umma kullaha. Kwa hiyo Uislamu unaita watu, unawalingania watu wawe wamoja, washikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe katika safu moja, neno lao liwe moja. Sio wote, wapo ambao wanaelewana, wapo, lakini ni wachache mno. Lakini Mwenyezi anasema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu wakiwa safu moja. Hata ukija tu kwenye tawala zetu hizi za kidunia, kama ni rais anahakikisha majeshi yote yanakuwa pamoja, viongozi wote aliowachagua wanamsikiliza yeye, ili nini? Afikie kule anapotaka kufika. Akigundua tu pale pana tatizo na likiendelea, akiliacha ni mpasuko. Hata ukiona hili jengo wote mnaliona, mnakuta huku, kuna ukuta kule, kuna ukuta huku, kuna ukuta huku, kuna nguzo katikati, kuna paa hilo huko juu. Havijakaa hivi vitu vikasema tufanye hivi, ni sisi ndo tumeangalia tukifanya hivi litaitwa jengo. Lakini ukitoa kimojawapo katika hivi, Jengo halitoitwa jengo tena. Yaani huu ukuta ukitoka, kila atakayepita atazungumza jambo. Huu msikiti mzuri, lakini upande huu hakuna ukuta. Ukitoa paa, jengo limejengwa vizuri lakini halina paa. Ukitoa nguzo, ni hivyo hivyo. Hatari ya kuanguka ni rahisi mno, ni haraka mno. Kwa nini? Kwa sababu kumetokea udhaifu upande fulani. Hatari yake hakutakuwa na uimara ule ambao ulitakiwa uwepo. Kwa hivi vyote vimeshirikiana, ndio jengo linakuwa imara. Hata ile sehemu ambayo ni dhaifu, lakini kwa sababu ya huu mshikamano, ule udhaifu hauonekani kwa sababu ya uimara wa maeneo mengine. Kwa hiyo tujue jambo la kwanza kwamba kutofautiana, kukhtalifiana ni sababu ya maangamivu ya umma. Yaani umma nyingi zilizopita ziliangamia baada ya kutofautiana. Wengi walioangamia huko nyuma waliangamizwa baada ya kutofautiana. Adamu alayhi salam aliwazaa watoto wake wawili, Habil na Qabil. Habil na dada yake na Qabil na dada yake. Kwa sheria za wakati ule, mimba ya kwanza wa kiume anaoa kwenye mimba ya pili wa kike. Kwenye mimba ya kwanza wa kike anaolewa na huyu wa mimba ya pili wa kiume. Taratibu ulikuwa hivyo, lakini wakatofautiana. Kabili wa mimba ya kwanza na Habili wa mimba ya pili wakatofautiana. Baada ya mmoja kuona, bwana, mimi dadangu mzuri sana, wa kwako wewe sio mzuri, mimi siko tayari kuwa wa kwako, na mimi siko tayari kukuoza huyu wa kwangu, mimi wa kwangu namuoa mimi mwenyewe. Wakatofautiana hivyo tu. Bwana, mimi sikuachi bwana, akamuoa mwenzi. Ndio mwanzo kuanza kuuana. Tofauti ndogo tu, lakini wangekuwa na maelewano sawa. Ni sababu ya sisi kufundishwa namna ya kuzikana, sababu ingekuwa tunazaliwa tu bila kufariki, sisi tungekuwaje? Maana hivi sasa hivi inavyosema dunia imejaa watu, kwa hiyo wapungue. Hawajui huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, wanazaliwa 1000 wanakufa 1000. Mpango wa Mwenyezi Mungu kwa hivyo, ingekuwa dunia ya kujaa ingeshajaa siku nyingi tu, lakini haijai. Au mpango Mwenyezi Mungu kwa hivyo, wanaingia hawa wanatoka hawa. Hata haisi tu kienda mijini zinabeba abiria, nabeba hapa imejaa, ikifika pale wanashuka wengine, wanaingia wanashuka wengine, wanaingia, na gari inafika huko inapotaka ifike. Hata siku moja tutasikia gari imejaa watu, sasa haiwezi kwenda kutembea, hakuna. Wanaingia kweli, wanajaa, wanashuka, wanaingia wengine, wanashuka. Na dunia ni hivyo hivyo, wanazaliwa hawa, wanafariki hawa, wanazaliwa wengine, wanafariki hawa, na uzito wao tofauti, wengine wakubwa, wengine wadogo, hivyo. Kwa hiyo kutofautiana, kukhtalifiana ni sababu ya maangamivu ya umma. Amesimulia Al-Bukhari ndani ya sahihi yake kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema nimemsikia rajulan, mtu alisoma aya, lakini pia nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra khilafa, akisoma tofauti na alivyosoma yule wa kwanza. Fajitu bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartu, nikamfahamisha. Faaraftu fi wajhi alkarahia, yani huyu bwana alimkuta mtu Amesoma aya, na bwana huyu huyu alimsikia Mtume akisoma hiyo aya tofauti na alivyosoma yule bwana wa kwanza. Sasa akaja kwa Mtume kuja kupata uhakika, hii aya inasomwaje? Ni kama alivyosoma yule alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema nikaja kwa Mtume nikamfahamisha. Baada ya kumfahamisha, Mtume akabadilika usoni, yani hakufurahishwa. Waqala, akasema kilakuma muhsinun, wote mko sawa. Yani lengo la Mtume ni nini? Msije kwa hilo mlilotokea, msije mkatofautiana. Kwa hiyo akawapamba wote mko sawa. Wala takhtalifu, msitofautiane. Fa inna man kana qablakum, kwani waliokuwa kabla yenu, ikhtalafu, walitofautiana, fahalaku, wakaangamia. Sana nyinyi msitofautiane. Tofauti zipo, lakini ziwepo kwenye mambo madogo madogo, lakini pia yakisuluhishwa yasuluhishike. Zisiwe ni tofauti za kufikia mahali ikawa ni uadui. Hata Mtume na baadhi ya masahaba walikuwa wanatofautiana. Mfano vita vya Uhud, Mtume amepata taarifa Makureishi na kabila la Khuzaa wametoka Maka wanakuja Madina kuwapiga Waislamu. Na ndani ya Madina kuna makabila matatu ya Mayahudi ambayo yana makubaliano mazuri na Makureishi, hao wanaokuja Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mawazo yake yeye, hao wanaokuja kutoka Maka wakija Madina tupigana nao hapa hapa ndani ya Madina, ndio msimamo wa Mtume. Baadhi ya masahaba hawakukubaliana na Mtume, wakamwambia hapana, tusipigane tukiwa ndani ya mji wetu, tutoke hapa tukapiganie nje. Kwa sababu wakatoa sababu yani. Mtume akakataa sana, lakini wakabidi waje na dalili. Wakamwambia tukipigana humu ndani tukashindwa, tutapigwa sisi, watapigwa watoto wetu, familia zetu, mali zetu, lakini pia ujue ndani humu ya Madina tunao maadui zetu pia Mayahudi. Kwa hiyo watatumaliza kwa urahisi mno. Kwa hiyo tutoke nje, huko nje ndo tupigane huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki kutoka, akaingia ndani. Alipoingia ndani akavaa nguo ile ya kivita, dira ile, akavaa na kofia, akatoka. Haya, twendeni. Aliposema twendeni tena, maswahaba wakaona lo, tumemuudhi Mtume. Mtume basi tubaki tu hapa. Twendeni. Wakatoka wakaenda kupigania Uhud. Na kule Uhud, kama amesoma historia, Mtume alipofika kule aliwagawa Waislamu. Wapiganaji 50 mtakaa kwenye kijimlima fulani hivi wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair, mtakaa kwenye hicho kilima. Kwa nini? Mtume aliangalia hicho kilima, sema ni kama hapa msikitini. Hapa nilipokaa hicho ndo hicho kijilima au kijimlima kidogo. Akasema nyinyi mtakaa hapa. Huku nyuma kwenye huu kuta ni mlima wa Uhud. Alafu huku mbele ndo watakapopigania Mtume na au wengineo Quraysh. Sasa Mtume aliposema wakae hapa, lengo lake ni nini? Pasije pakatokea Makureishi wakazunguka kwenye hiki kijilima, wapite huku nyuma, alafu waje watokee kwa nyuma ya wapiganaji wa Kiislamu. Watawapiga kwa upande wa huku nyuma yao na kule mbele wanapigwa. Kwa hiyo watawekwa kati. Mtume alilijua hilo, akamwambia nyinyi mtakaa kwenye hiki kijilima watu 50 wataalamu wa kurusha mishale. Akionekana Anayetoka huko aje atakapita hapa, mkimrusha mishale atarudi. Na Mtume anachokifanya ni wahi, au anachokizungumza ni wahi. Na kweli walipokaa kwenye ule mlima, Mtume aliwaambia hakuna kushuka, hakuna kushuka. Sawa sawa, mkiona tunashinda hamna kushuka, mkiona tunapigwa hamna kushuka, takaa hapo hapo. Mapigano yakaanza, wamepigana. Akatokea Khalid ibn Walid akagundua kwamba hapa namna ya kuwapiga Waislamu tuwazunguke, tutokee kwa nyuma yao. Kwa hiyo anakijizunguka kijilima ili aje atokee kwa huku nyuma awapige huko. Hao waliopo kwenye mlima walipoona wakawarushia mishale wakarudi. Mara ya kwanza. Mara ya pili tena akafanya ujanja huo Khalid aje na watu wake, au akawarusha mishale wakarudi. Sasa mapigano kule yakawa yamepamba moto, Makureishi wamepigwa, wakaanza kukimbia, wakaanza kuangusha vitu vyao. Waislamu wakaanza kuokota. Huyu anaokota hiki, huyu anaokota hiki, yani wanaona kabisa ushindi tayari. Hao walioko kwenye mlima walipoona wenzao wanaokota, wakaona na sisi tutakosa, ngoja na sisi tuende. Kiongozi wao Abdullah akamwambia, jamani, Mtume alituambia hivi, sawa sawa, wameshinda, hamna kuteremka hapa. Wameshindwa, hamna, msiteremke. Wakatofautiana, 40 wote wakashuka, wakabaki 10. Khalid ibn Walid alipoona wamebaki 10, akatoka na kikundi cha watu, wakawarushia mishale, wakawaua hao wote 10. Baada ya kuwaua wakawazunguka, wakawa nyuma sasa ya Mtume na masahaba, wakaanza kuwapiga kwa upande wa nyuma na kule mbele wanapigwa, na walipigwa kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kutofautiana. Ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kukhtalifiana ni maangamivu, waliotofautiana waliokuwa kabla yenu wakaangamia. Kwa hiyo msitofautiane kwa sababu waliokuwa kabla yenu walitofautiana wakaangamia. Sasa tofauti zinapelekea kwenye, yani kukhtalifiana kunapelekea kutofautiana, na kutofautiana kunapelekea kuwa dhaifu, na udhaifu unapelekea kusambaza uadui, kuchukiana, kuondoa upendo. Na hili ndio sababu kubwa ya hili ambalo tunaloliona sasa hivi katika taasisi nyingi, katika jamii nyingi, wametofautiana, wamekuwa dhaifu, wanaishi kiuadui. Anasema ulitokea mfano, mtu mmoja alikuwa na hikma, alitaka awafundishe watoto wake umoja, awafundishe darsa la vitendo. Kuna kusoma kwa nadharia na kwa vitendo. Akawa na atakawape darsa la kuwafundisha kivitendo, akawaambia, akawakusanya watoto wake, akawaambia wakalete mzigo wa kuni. Akawaambia walete mzigo wa kuni, yani kuni zimefungwa 10, 15 na kamba moja. Walipozileta akawaambia hivi, hebu mmoja achukue azivunje zile zikiwa yani katika ule mzigo mmoja ule, zichukue uzivunje. Wa kwanza akajaribu akashindwa, wa pili akajaribu akashindwa, wa tatu akajaribu akashindwa, hawakuweza kuvunja. Kisha akawaambia, hebu fungueni hizo kamba ziwe kuni moja moja. Wakafungua. Afu akawaambia, hebu mmoja achukue ukuni avunje. Akachukua mmoja ukuni akauvunja, unavunjika.
Kawaambia kila mmoja achukue ukuni mmoja au vunje. Wakafanya hivyo, wakavunja, kila mmoja akavunja ukuni wake. Faalimu, wakajua baada ya hili somo hili la vitendo, wakajua kwamba umoja ndo njia ya kuwa na nguvu. Umeelewa mfano? Akawaambia walete kuni watoto wake zikiwa zimefungwa katika mzigo mmoja, labda kuni 10. Afu akaambiwa zivunje. Wa kwanza akajaribu akashindwa, wa pili akajaribu akashindwa, wa tatu akajaribu akashindwa. Akamwambia fungueni, kila mmoja achukue kuni moja moja, alafu auvunje. Walichukua kuni moja moja, akavunja, ukavunjika. Wenyewe wakapata somo kwamba kumbe tukiwa pamoja kuvunjika ni ngumu, lakini tukiwa moja moja kuvunjika ni rahisi. Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo, tukiwa pamoja mtu kutuingilia na kutuvurugia ni ngumu. Tukiwa tofauti tofauti, basi ni rahisi mno kuvurugwa. Na hata mbwa mwitu haendi kuvamia kwenye kundi la mbuzi, anawatishia kwanza watawanyike, afu anamfuata mmoja. Na wanafanya hivyo eh? Anawatishia kwanza, alafu anatawanyika. Wakishatawanyika tu anamshikilia mmoja kumfukuza huyo mpaka akamshika. Hata simba akiona kundi la nyati hasogei, amkuta nyati yuko peke yake ndo atahangaika naye. Sababu hata nyati pamoja na kwamba wao ni wanyama, wanajua hili sio jambo zuri. Wakiona mmoja wao ameshikwa, wako tayari kupambana mpaka wamkomboe huyo adui, kama ni simba, kama ni chui, hatotoka salama. Na ndicho kinachotokea kwenye sisimizi, wale maaskari wao. Ukiona sisimizi wanatembea katikati, kuna sisimizi wengi wamebeba mizigo wanakwenda. Huku pembeni kuna sisimizi mmoja mmoja wanakwenda anarudi, wanakwenda wanarudi. Wale ni maaskari wale. Na kila wakikutana lazima wagusane. Sio kama wanagusana tu ili mradi, a. Kwa elimu waliopewa na Mwenyezi Mungu, wamepewa hisia, wakajuana kwamba huyu ni mwenzangu. Kwa hiyo kisha gusana tu kwa vile vipembe vyao vile, anajua huyu mwenzangu, anamwachia aendelee na safari na anaendelea na safari. Wakigusana na mdudu mwingine, anajua huyu sio mwenzangu. Uone hiyo vita inatokea hapo. Na sio mmoja atakamshambulia, ni wengi. Kama kabila tu Wamasai, usimguse mmoja. Ukimgusa mmoja watakupiga wote. Ukimgusa mmoja wa pili hata ulize kwa nini unampiga huyu? Ya kuja anza kupiga tu. Na kijana mmoja wa kwetu alikuwa dereva kule Ngorongoro wa gari la mchanga. Siku ya siku wanapelekaga michanga mahali, sasa ukirudi majumbani wanakuta wale Wamasai barabarani wanaomba lift, wanaochukua. Sasa yeye siku hiyo kote anarudi akawakuta Masai njiani, akasimama, wakapanda kwenye gari, akaenda nao. Alipowafikisha sehemu wanatakiwa washuke, wakakataa kushuka, wataka mpaka wapelekwe mpaka nyumbani kwao, wakakataa kushuka. Sasa yule alichofanya akaona hawa, ngoja niwaonyeshe, kama anamwaga mchanga vile, akalinyenyua au wakaruka wakaanguka, na wao wakamhifadhi. Siku ya siku huko wanapokwenda kubeba mchanga, si wakamuona mmoja tu alimuona, alipofika tu akampiga na mwingine akaona, basi wakaanza kumvamia wote. Umoja ule wao. Tunaelewana?
Hii ndio faida ya umoja, lakini ndio hasara ya kuwa tofauti. Kwa hiyo kiwa mmoja mmoja, kuvamiwa, kudhuriwa ni rahisi mno kuliko tukiwa pamoja. Na huu ni mfano ambao uko sahihi kabisa. Zoefu, tarehe, historia inaonyesha hivyo. Kiangalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walikuwa wamoja. Zikaja zama za Abu Bakari walikuwa wamoja. Lakini kuna kikundi fulani cha watu wa Bahrain wakakataa kutoa zaka. Baadhi yao wakakataa kuswali. Abubakari akasema nitapigana nao hao mpaka nihakikishe wanatoa zaka, kwa sababu kujitoa hiyo tayari ni picha mbaya. Wakijitoa wale, kuna ambao wengine wataungana nao. Kwa hiyo huku kundi la Waislamu wazuri wataendelea kupungua. Kwa hiyo nahakikisha tutapambana nao mpaka nirudishe katika waje katika mstari wetu. Masahaba wengine wakakataa, si waache tu wao. Abubakar akawa na msimamo akasema, sitokubali Waislamu kitu ambacho ni kidogo walikitoa zama za Mtume kwa sababu ni cha Uislamu alafu leo wakiache, sitokubali. Niko tayari kupigana mpaka warudi. Akapigana mpaka wakarudi, wakawa Waislamu ni wamoja. Zama za Umari wakawa wamoja hivyo hivyo. Na Umari alikuwa mkali, kwa hiyo walimuogopa, hakuna alofanya vurugu. Abubakari kidogo alikuwa mpole, lakini alipoonyesha msimamo wakamuogopa, wakawa chini ya utiifu wake. Umari hakuna aloleta chokochoko. Alipokuja Uthmani ambaye ni mpole, hapa ndo zilipotokea chokochoko hapa, na ndo Waislamu wakatofautiana mpaka wakamuua Uthman radhiallahu anhu. Hapo sasa ndo zikaanza vurugu zama za Uthmani. Baada ya kuuawa Uthmani, alipokuja Ali zilikuwa ni mapigano mapigano, mara Ali na Muawiya, mara Muawiya na Aisha, wanapigana Waislamu kwa Waislamu, wanasuluhishana, havisuluhishiki. Ali kakaa kwenye utawala wake ni vurugu tu mwanzo mwisho, mpaka akatawala Hassan. Hassan alikaa miezi 6 tu, wakamfanyia vurugu wakamuua. Akaja Muawiya kidogo kule Sham kukatulia, huku Iraki niko vurugu vurugu, kukaendelea hivyo ni vurugu mpaka mwaka wa 98 huko alipokuja Umar ibn Abdul Aziz ndio kukawa na amani. Lakini yote nini? Kila mmoja anataka awe mkubwa, atakaongoze. Haiwezekani. Lazima wawepo viongozi, lazima wawepo raia, ndio maisha yaende. Sasa mnaona muda umeenda. Nimalizie tu kwa kusema umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Hata ndani ya nyumba tu, mke na mume wakiishi kwa kutofautiana, ujue hapo pataharibika. Na ndoa zetu nyingi ziko hivyo. Zamani, hapo zamani yani, wazee babu zangu mimi na bibi zangu nilipokuta enzi hizo, utakuta walikuwa wanapendana, hata ukitofautiana wanarudishwa haraka na wazee wengine, wanarudisha, wanasulishana na yanaisha. Na wengine wanakosana mke na mume shambani huko, wakatoleana maneno makali, wanaporudi majumbani Zamani vitanda sio hivi vya 6 kwa 6 au 8 kwa 10, wala sio magodoro haya, vitanda vile vya kamba siku hizi wanaoshia maiti. Mimi nasema kitanda cha bibi, wanaitaga kitanda cha bibi. Kile kitanda kilikuwa kina faida kubwa mno. Wametofautiana huko shambani, wamevurugana, mume kabeba jembe huyo, mke huyo, wakifika majumbani wamefanya shughuli zao, wakati wa kulala huyu kageuka huku, huyu kageuka huku, huyu ana jambo moyoni, huyu ana jambo moyoni, hakuna kuzungumza. Lakini kitanda ndo hicho kimewabana, kimelegea. Kila itakapokuwa hutalala umeelekea huko tu, kuna wakati utageuka tu. Wakishageukiana tu, kishaangaliana tu hivi, yanafutika ndani ya mioyo yao. Wakiamka hayapo, wanaendelea na maisha. Lakini leo hii kitanda cha 6 kwa 6, yukalala kule, yukalala huko. Wakiamka asubuhi, wana mlango kutokea na huko, wana mlango kutokea na huko, wataelewana hao? Na ndoa nyingi ziko hivyo sasa hivi. Babu, uongo au kweli? Eh? Kwa saa nyingine haya maisha tunayoishi sasa hivi haya yanachangia kututofautisha. Mtume Mwenyezi Mungu kafundisha sio vibaya kwenu mkala pamoja, ndio jambo zuri. Lakini leo tunalazimishwa tusishirikiane, kila mmoja na sahani yake. Haya, kila mmoja amebeba kula kwenye hotpot kule kule kule, yeye anaenda kula kule, huyu kule. Zamani watu wanakula chungu moja, jilo hapo moja, bakuli ya mchuzi huku na huku, wote tukutanisha mikono pale wote. Eh? Huyu anasubiria, huyu kamgusa mwenzie, upendo ule, si ndio? Mpaka tunamaliza tunanawa mikono, huyu anamnawisha maji yale yale ananawia huyu, ndo yaani hivi kwenye sufuria moja hivyo tunawa wote. Eh? Lakini leo kule ukiguswa tu umeshanawa wewe. Kuna kabila huko kati ya nini Singida na Arusha wanaitwa Wahadzabe, mpaka leo wale wanaishi porini tu wale. Nilikuwa namsikiliza mmoja kwenye mitandao anahojiwa, yaani saa nyingine wanapenda, lakini sio Waislamu wala hawajui dini. Wao wanasema Mungu wao jua, akiwaka vile anasema Mungu wetu huyo. Na zama za Ibrahimu, mnakumbuka hiyo kwenye aya, walipoona jua sema Mungu mkubwa. Kwa hiyo Wahadzabe wanaabudu jua mpaka leo. Namsikia mmoja anahojia anasema yule ndio Mungu wetu, anapotuangazia tunatafuta maisha, tunaenda huko tupata asali, tupata matunda, tupata digidigi, tupata kitu gani. Akizama na sisi tunazama, tunalala. Asubuhi tunaamka na maisha. Anasema sisi katika maisha yao kwa wao, lakini sisemi ni jambo zuri. Sema sisi mtu akimpenda mwanamke, hata kama ni mke wa mtu, unaenda tu kwa wazazi wake, unapeleka dume la nyani. Wazee wa kila nyama ile wanajua huyu kaja mwanaume kamshika nyani, huyu mwanaume kweli huyu. Unamchukua ile binti unaondoka naye, na mume hawezi kufanya kitu. Sisemi tu kama hao, lakini wanaheshimiana katika hayo waliozoea wao, wanaheshimiana, wanapendana. Utakuta wanaenda kuwinda vitoto vidogo vidogo, wanawake hawa wamebeba maji, mishale, hawa beba, hawa na mbwa, hawa wamebeba nini, wakishika kitu gani kimnyama kidogo kidogo, yani hakitumii muda, kikichomwa makao wanachoma tu, hawajui kupika. Wakichoma basi yule mnyama ndo huyu, kila mmoja anashika sehemu yake, huyu kang'ata na mdomo, huyu na mkono, anavuta hicho kinaisha kama mbwa mwitu, na maisha yanakwenda. Na sisi tuishi kwa umoja, kwa upendo, kwa masikilizano, maelewano, kushirikiana, tutafika kule ambapo tutakiwa tufike. Niishie hapo.